Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi wengine, sio kwamba kuna kitu zaidi tumetumia, sio elimu wala sio fedha, sio akili tungetumia, wala sio cheo ili tuweze kuifikia saa hii tungali hai, ila ni kwa fadhili, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza tuweze kuiona siku ya leo, mtoto wa Mungu. Na ndio maana basi katika safari yetu, ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, kuna wengine walitamani kuifikia mwaka huu, kuifikia tarehe hii, lakini hakuwezekana. Ni kweli wamevuka mwaka mpya, wamevuka, lakini tayari hii tarehe 3 bado hawajaifikia. Hakuweza kufikia tarehe 3, tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunamhitaji Kristo, tunamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti, atuongoze, atusaidie, atushike mkono katika safari yetu. Maana yake bado hujafika, lakini tunakaza mwendo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie ni umefanya. Maana yake kuna wengi walitamani kumwambia asante, lakini wako katika koma. Muda na saa hii hawatikisike, hawawezi kuongea, ili waweze kupaza sauti kwa vinywa vyao wamwambie Mungu asante. Kwa nini mimi na wewe tungali tunasema tunashindwa kumwambia asante? Usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo. Basi ninakualika twende tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante Jehova Jire, asante Adonai Shaddai, asante kwa pumuzi, asante kwa uhai, maana tumeelewa vizuri kama tuna ujanja tungetumia. Hatujawazidi, hatukuwa watakatifu, hatujawazidi ambao tayari wamevuka mwaka mpya, lakini tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Baba, mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Ni kwa rehema zako na fadhili zako, na ndio maana tunaomba tushike mkono katika safari yetu tumalize salama. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutupigania Bwana, tunakutukuza. Ni heri wakati tunapoishi, we uongezeke nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, ushuke nasi uinuliwe nasi tushuke chini, maana kwa kuwa wewe ni mtakatifu na stahili, ndivyo ulivyo Baba, wewe ndivyo ulivyo Jehova Jire. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tuongoze na hata katika mwaka huyo mpya tuende kutembea pamoja na wewe kama ulivyotembea na manabii, kama ulivyotembea na watumishi wako, kama ulivyotembea na mitume, ukatembee pamoja nasi Bwana, utufundishe kutenda yaliyo mema, yale ambayo unatamani tuende kuyatenda. Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, tukiomba rehema, tukiomba utuoshe, tutagase kwa damu yako ya utagaso, tusafishe ndani ya mioyo yetu, tuweze kustahili mbele zako Bwana Yesu. Nikubalie niulete moyo wangu binafsi. Unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, mawazo yangu, kuongea kwangu na kunyamaza kwangu. Unafahamu fikiria zangu, hata hudumu uliyoweka ndani yangu naifahamu. Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Tazama kama nimeajibika kama ungetamani niajibike. Tazama kama nimefanya huduma yako kama ungetaka niifanye. Tazama kama nimewajibikia watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike kama ungetaka nimwajibikie. Kama utakavyo Bwana, na ikuta mapungufu, basi moyo wangu uko wazi.
Naomba kwa kuwa unafahamu mawazo yangu, finyanga, nitakase, nisafishe, nifinyange, nioshe kwa damu yako ya thamani, maana nikuje mbele zako nikiwa na stahili, ili Ibilisi asipate neno lolote kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, ukisha niosha, nijaze Roho Mtakatifu wako, nieleweshe bila kipimo. Ila nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria yako na kupita katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie kwa kuwa tayari ukishaturehemu na kututakasa. Tazama niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, ili ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili tena kutimiza huduma yako. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze, tanda neema juu yangu, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki wa ibada ya maombi, amratibu msikilizaji wangu kama utakavyo. Bwana Yesu, ninakusihi, karibu ndani ya moyo wangu, jifiche ndani yangu, ufanye huduma yako kama utakavyo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana kuko mahali hapa basi nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, maana kuanzia muda na saa hii, kuanzia saa hii na muda huu na dakika hii, mamlaka yote yake, ujanja wake wote angetumia tayari vimefungwa. Ribasaka, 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 kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ni kweli kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeiona tarehe 3, basi mwaka mpya. Nilisema kwamba neno tutaendelea kusimamia mwaka huu ni ile ile inayotoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, ambao maandiko yanasema kwamba tuwe na furaha daima. Maana yake tuwe na furaha, tufurahi. Maana yake tukienda mbele za Mwenyezi Mungu tumenuna, tumesirika, haiwezekani maombi yetu yatafika mahali popote, lakini twende tukifurahi na tukijua tunaenda tuna Baba ambaye anatujali, ambaye anatusikiliza. Na ya pili maana yake tusali kila mara, tusali kila mara. Maana yake ikiwa wewe umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima utakuwa na hamu na msukumo wa ndani wa kuomba. Maana yake kabla hujaomba hautakuwa na amani. Utasikia amani moyoni ukishazungumza na yule ambaye umekubali akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake tusali kila mara, tuwe na kiu cha kuomba, tuwe na kiu cha kusali. Haleluya. Na ya tatu basi tuwe na shukurani kwa kila hali. Maana yake kwa kila hali. Kuna sio wakati wote, sio kila siku sio kila siku mambo yanaenda vizuri, sio kila siku hatupite katika changamoto. Kuna wakati tunapita katika changamoto, lakini tunakubali kumwambia Mungu, hakika hata nimepita katika ya magumu, kama hata nimepita, nimejaribiwa, lakini wewe ni Mungu, kwa kuwa ninajua kwamba wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio utakaponiweza kunisaidia na kunitoa katika hali hii. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Basi hilo ndilo neno tena tutazidi kutembea katika safari yetu, na hata sio katika mwaka huu tu wa mwaka 2023, lakini katika safari yetu ya maisha yetu hapa duniani. Hili neno ninaomba mtoto wa Mungu ulifunge ndani ya moyo wako, uliandike ndani ya moyo wako, uende kulitazama na kuona, ili utakapoona katika changamoto nasema haijalishi napita katika magumu, lakini Mungu ni Bwana na mtukuza. Asante.
Basi na neno la leo, ujumbe wa siku ya leo unatuelekeza tujiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unahitaji kuungana na Bwana, wewe ambaye unahitaji kusonga mbele, unahitaji kuweka hatua mbele katika kiroho, ni lazima ujiweke wazi. Basi maandiko yanatuambia kwamba maana tukijificha mbele za Mwenyezi Mungu hakuna mafanikio, hakuna maendeleo. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika Mithali hiyo sura 28, ninasoma mstari wa 13 hadi wa 14. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema, afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema. Heri mtu amchaye Mwenyezi Mungu daima, lakini mkaidi wa moyo atangukia mafa. Ninarudia tena kusoma. Afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema. Heri mtu amchaye Mwenyezi Mungu daima, lakini mkaidi wa moyo ataangukia mafa. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika tafakari ya neno hili, nikiamini kwamba wewe ambaye umepata neema ya kuweza kuvuka katika mwaka huu, umeweka mkataba na Mwenyezi Mungu. Umemwambia nini Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu? Ni kitu gani umemwahidia Mwenyezi Mungu katika mwaka huu? Ni kitu gani umemuomba na wewe aweze kutimilizia katika mwaka huu wa 2023? Lakini katika hayo yote aweze kutimilika, ni lazima ujiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake ukiacha ukijificha, utaweza ujificha mbele ya baba yako, utaweza ujificha mbele ya mke wako, utaweza ujificha mbele ya bosi wako, utaweza ujificha mbele ya warafiki zako, lakini nataka nikwambie mbele za Mwenyezi Mungu hauwezi ukajificha. Na ndio maana mtoto wa Mungu, neno la leo au ujumbe wa leo unakuja waziwazi utusaidia na kutuelekeza kwamba afichaye makosa yake, maana uovu wake hatafanikiwa. Lakini utofauti ya ule ambaye anakubali kuukira, anakubali kuukiri, anakubali kuna kwamba ni kweli nimemtendea uovu, kama Daudi, nimemtendea uovu Mwenyezi Mungu, nimetenda dhambi na kusikitika kwa dhambi ambaye ameitenda, na ukubali kujiosha na kumrudilia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mara ngapi ninaweza kujificha mbele ya binadamu? Naweza kujificha watu wakafikiri kwamba ninasonga mbele, ninaendelea mbele, lakini kumbe nimekufa kiroho, ninatembea nimekufa. Mtoto wa Mungu, mwaka wa 2023 ni mwaka wa kusonga mbele, ni mwaka wa kuinuka kiroho na kimwili. Unakubali, lakini kama unakubali kuinuka kiroho na kimwili, ninakumbuka wiki iliyopita na kabla ya mwaka mpya nilisema neno kutoa Mithali hii sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, ambaye inasema kwamba utii na uaminifu, utii na ukamilifu visitengane nami, visitengane na wewe, visitengane na wewe, lakini viandike, vifungene shingoni na ukaviandike ndani ya moyo wako, na ndipo hapo utakupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, utastahili mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za binadamu. Haleluya. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kuogopa dhambi, unakubali kuacha ujificha mbele ya binadamu, lakini ukasababu kwamba kujificha mbele ya binadamu, kumbe unasahau kwamba Mungu hafichike. Ni wapi ninaweza kujificha Mungu asinione?
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ni heri kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Ni heri kutambua kama umemkosea, mwambie Mungu, nimekukosea, nimeona nimetenda dhambi, lakini ukiikiri na Mungu ataweza kukurehemu, na Mungu ataweza kukuosha, na Mungu ataweza kukutakasa. Lakini leo watu watake kujiweka wazi. Anaendelea kawaida, anaona kutenda dhambi ni kawaida, kumficha mke wake akimsaliti, anaendelea kawaida, anaendelea kuingia katika zebebu, anaendelea kuingia kanisani, naendelea tena kutenda uovu zaidi ya uovu. Anafikiri kwamba Mungu amenyamaza kimya. Mara nyingi tunafikiri kwamba Mungu amenyamaza kimya, lakini Mungu hajanyamaza kimya. Anauona uovu nikikuwa natenda uovu, anakuona ikiwa unatenda uovu, na kuna siku ambaye ameweka ya hukumu, kuna siku ambaye ameweka ya kuweza kunihukumu, kuna siku ambaye ameweka ya kuweza kuhukumu. Na ndio maana leo natuletea ujumbe huu. Maana yake tujiweke wazi mbele zake, na natamani tutembee kama na anatamani tuache uovu, tuwe wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana anatuambia mstari wa 14, heri mtu ambaye Mwenyezi Mungu heri mtu amche Mwenyezi Mungu daima. Maana tunaitikiwa kumucha Mwenyezi Mungu kila mara, kila wakati. Kwa kuwa kuna nyimbo inasema Mungu kila wakati, kila mara, yeye ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Maana sisi ukiacha uaminifu, kama mimi nikiacha mwaminifu, Mungu ajikane, yeye ni mwaminifu daima. Haleluya! Mungu ni mwaminifu daima. Hata ujikane, hata uache kuwa mwaminifu, hata ubadilike, Mungu habadilike, ni yule yule kama maandiko asemavyo, Mungu ni yule yule, ni yule yule. Katika Waebrania 13 mstari Waebrania mstari yule wa 8, mstari wa 8, Yesu Kristo ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Yeye habadilike, habadilike. Yale aliyokuwa anatenda na yatenda, alikuwa naponya na leo anaponya, akiwa na huruma na leo na huruma, lakini yeye habadilike. Ulimwengu utabadilika, hata mimi nibadilike, hata rafiki wako anaweza kubadilika, hata mume wako anaweza kubadilika, hata mke wako anakubadilikana, anakubadilikana na kutupia watoto, anakuachia watoto, au mume wako anakubadilikana, anakutupia watoto, anaandamana na mke mwingine, au mke anaandamana na wanaume wengine. Lakini nataka nikwambie, ukikubali Yesu atakubadilikana. Yeye abadilike, yeye ni yule yule, lakini anachohitaji, anahitaji mioyo yetu, anahitaji mioyo yetu. Haleluya! Unakubali kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, unakubali kumwambia Mungu, ndiyo nimeukabidhi maisha yangu, tawala maisha yangu. Mwaka huu wa 2023 unatamani kutembea pamoja na Yesu, unatamani kuona Yesu amekushika mkono unapopita na kibali chake, unatamani mtoto wa Mungu, ni lazima ujiweke wazi mbele zake, ni lazima siku kwa siku, jioni jitafakari, asubuhi jitafakari, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Tenga muda jioni unapo kabla ya kulala, zungumza naye, mwambie Yesu, naomba mulika ndani ya moyo wangu, tafadhali tazama ndani ya moyo wangu, angalia kama nimeukosea, nioneshe katika siku ya leo niliyoyatenda, angalia kama nimeajibika kama ungetaka niajibike, angalia ili hakika kwa njia ya Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakuonesha, atatembeza akili yako na yale yote umeyatenda kwa siku nzima atakuonesha, na utaona kama umemtendea maovu, kama umemkosea Mwenyezi Mungu, na hakika utaweza kujua jinsi ya kuweza kujirekebisha, mtoto wa Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana yake hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Tumefurahia, tumevuka mwaka wa 2023. Kuna ambao wamevuka lakini leo wamekitwa marehemu. Huyu ni ukweli. Kuna ambao wamevuka lakini leo tarehe 3 hawajazifikia. Mimi na wewe tumetoa nini? Lakini ndio maana nimesema tukaze mwendo. Mwambie Yesu, nishike mkono, nishike mkono, nimalize mwendo wangu, safari yangu salama, nimalize salama. Mwambie Mungu, maana yake tungali safarine, bado hatujafika, bado tunakaza mwendo.
Lakini Yesu yuko tayari kutusaidia. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali ukaza mwendo, unakubali kubadilika, unakubali kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Basi wewe ambao umekubali na siku ya leo na kazi nyingine tunayoitiwa katika mwaka 2023 kuihubiri Injili. Mimi na wewe usiangalie, usiseme sisi wote ambao tumekubali Kristo, wewe ambaye umebatizwa, wewe ambaye umepata kiparamara, umeitikiwa, umeitiwa kuihubiri, kumtangaza Yesu wa msalaba, kumshuhudia kama Yesu amekufa na ufufuka, kumshuhudia kwamba hata uamini au usiamini, Yesu atarudi, Yesu atarudi, atakuja kuhukumu wafu na wazima. Unakubali leo kuitangaza Injili na wewe unakubali ujumbe unaoupata kusambaza kwa wengine, kuambia wengine habari njema. Mbona mambo mengine tunayazungumuza? Mbona mambo mengine tunayaongea? Kwa nini tusitangaze, tusimshuhudie Kristo ambaye ni mkombozi wetu, ambaye ndio mpatanisho wetu na Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye amekubali kuyatoa maisha kwa ajili yetu, ambaye ndiye alikubali kuteseka, alikubali kuinuliwa msalabani. Ni mimi nilistahili kuinuliwa, nilikuwa nimestahili kuinuliwa msalabani, ni wewe ambaye ulikuwa umestahili kuinuliwa msalabani kwa ajili ya uovu wetu. Lakini Yesu akasema hapana, ninakubali, nimekuja kuwakomboa, nimekuja kuteseka kwa ajili yenu. Kwa nini tusimshuhudie mtoto wa Mungu? Tutamshuhudia tukiwa kaburini, tutamshuhudia siku zetu zikimalizika. Leo chukua maamuzo, tangaza Yesu bila kuwa na hofu na woga. Hapo unapokuwa, ukiwa shuleni, ukiwa kazini, ukikuwa mahali popote, ukikuwa kucheza mpira, ukikuwa nje, ukikuwa mahali popote ulipo, usiogope kusema kwamba Yesu ni Bwana, maana kumupa utukufu na kumshuhudia kwamba tuna Mungu mbinguni, Mungu mwenye nguvu, Mungu anaweza kuokoa, Mungu anaweza kusaidia. Maana ambapo marafiki hawakuweza kusaidia, maana ambapo viongozi hawakuweza kukusaidia, maana ambapo marafiki hawakukujali, yeye hatakutupa kamwe. Hata wakutupe, hata wakuache, yeye hatakuacha kamwe, kwa kuwa yeye ni rafiki wa ukweli. Haleluya! Haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Kweli ni mwaka wa kuitangaza Injili. Mwaka huu kama mtangulizi alivyosema ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa kuweka hatua. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa kutoka katika vifungo. Mwaka huu ni mwaka wa kutimiza ndoto zako. Mwaka huu ni mwaka wa kuona baraka za Mwenyezi Mungu. Mahala ambapo umemulilia muda mrefu, ni mwaka wa kufunguliwa mwaka huu. Asante. Basi mtoto wa Mungu, wewe ambao bado hujajiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu au bado unatamani kuanza upya, basi mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia niguse na ukinigusa nitakuwa salama? Lakini kabla ya kumwambia niguse na ukinigusa nitakuwa salama, basi naomba kwanza wewe ambao unaamuru, unakubali kuamuru leo kuanza upya, rudia maneno haya machache tu, maneno haya machache kwa moyo, na ukiamini kama maneno, maana yake neno tunaolitamka sio ya bure, sio ya bure. Mahali hapa kwa Yesu iko mahali hapa ili aweze kuhudumia, aweze kuhudumia mtoto wa Mungu. Basi utaenda kurudia maneno haya, wewe ambaye unakubali kama leo umeguswa na neno hili, unakubali kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, unakubali kuanza upya katika kiroho kabisa, ili uweze kuendelea kusonga mbele na ukua katika kiroho. Basi rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unihurumie dhambi zangu zote nilizozitenda, na ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Nimekubali kuanzia leo Bwana Yesu kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Amina. Basi umekubali leo Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama umekubali, basi ni lazima ukubali tena kuongozwa naye. Ukubali.
Na wale wengine wote ambao wanahitaji, mwambie Yesu. Mahala ambapo unaona mambo yaende vizuri, mwambie niguse Yesu, na ukinigusa nitakuwa salama. Hakika utakuwa salama. Na inawezekana kuna wagonjwa, kuna ambao mmoja anasema wameteseka na magonjwa, basi unakubali kama Yesu alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, akiwa aliponya, alikuwa aligusa, na leo anaweza kukugusa. Basi inua mkono wako, gusa mahali unapoumia, au weka kifuani ukikuwa unatikisika mwili mzima. Mimi najua, ninashuhudia kwa nimemuona akiponya magonjwa sugu. Nimemuona akiwagusa waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa miaka kadhalika, lakini Yesu akiwatendea mema, akiwagusa, akiwaponya, unakubali na imani yake itakuponya. Lakini ninachojua Yesu yuko mahali hapa, na kuna mbali atakapokwenda kuwagusa, ikiwa katika siku ya leo ambayo ni siku tunaanza huduma katika mwaka wa 2023. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, basi ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu kila mara. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana Yesu kwa kuko mahali hapa, uweze kuwagusa watoto wako, uweze kuwaponya, uweze kuwakomboa kutoka katika roho ya mauti. Ribobosaka ribababasaka rikorobosika ribobobosaka ribokosaka ribobosika rikorobosika. Asante Bwana Yesu, maana mtoto wake anakungojea ambaye ameweka mkono mahali pale kwa ajili ya maumivu. Kuna ambao unasikia maumivu mwili mzima, kuna ambao wamesumbuliwa na vikorozi, kuna ambao wamesumbuliwa na tumbo, kuna ambao wamesumbuliwa na estoma, hawezi kula chochote, anapokula tumbo inauma. Yesu natamani muguse katika siku ya leo, nami naomba muguse leo, atakuwa salama. Achilia Bwana damu yako, nami ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ambayo imetoka rohoni, hiyo damu ambayo inaosha inaponya roho, inaponya na mwili, ikadondoke muda na saa hii tena, ikamdondokee mama huyo ambaye amelala hospitalini, baba yo, kijana huyo, mtoto huyo ambaye wa familia inatoa machozi, inalia. Bwana, kwao kuna uzima. Adobosaka ribababasaka ribobobosika rabasaka ribobobosika torobosika rikorobosika. Kwako kuna uzima Bwana Yesu, kwako kuna uzima. Nami niachilia uzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naachia uzima juu yako baba, ninaachilia uzima ndani yako mama, ninaachilia uzima ndani yako, ndani ya mtoto huyo. Haleluya, asante Bwana Yesu. Enda kutembea mudarasa hii, tembea mahodini, tembea mahali ambapo watoto wa Mungu wanalala, tembea, gusa huyo ambaye amewekewa mkono, mtoto huyo, mama huyo ambaye mudarasa hii anasikia vitu vinatembea mwili, vinatembea, vimemtesa muda mrefu, tumbo imevimba, imevimba, anasikia vitu vinatembea kama nyoka. Ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu haijashindwa. Yesu ulipopita uliponya. Yesu ulipokwenda ulitenda mema, na leo ukatende mema juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kijana huyo, juu ya mtoto huyo. Teketeza, teketeza. Yesu uliwewisha, achilia muda na saa hii, achilia uzima ndani ya mtoto wako ambaye anakungoja. Rabasaka ribobobosaka ribobobobosaka ribobobobosika torobosika ribabababasaka rikorobosaka. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kugusa. Yesu gusa watoto wako ambao wamesumbuliwa na mishipa, wamesumbuliwa na mifupa, miguu inauma, kiuno kinauma, tumbo inauma, mwili mzima unauma, ni maumivu mazima, macho nauma, maena nauma. Yesu achilia damu yako, enda kuwafinyanga upya, enda kuwagusa Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tarabasaka ribobobosika, tarabasaka ribobobosika. Gusa mjazito huyo, gusa, gusa mjazito huyo, gusa ambaye amesumbuliwa na ukimwi, gusa ambaye amesumbuliwa na kasa, magonjwa ya kasa, magonjwa ya kifafa aliyokuwa naanguka kila muda. Yesu, kwa damu yake inatosha. Kubali Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu, wewe ndio jina tuliopewa chini ya ulimwenguni tunaopokea uponyaji. Asante Bwana Yesu, naomba gusa walio wajazito, gusa wajazito, mama huyo ambaye yuko katika mjazito, ambaye ni mjazito, lakini kila mara iko na promosha mimba, alikuwa na promosha mimba ikina promoka, lakini natamka uzima juu ya mimba yake, natamka uzima juu ya kiumbe hicho ambacho kimo ndani yake. Bwana, enda ukipigania, enda ukiachilia Bwana ikuwe, enda kumugusa, enda kumsaidia Bwana ambaye ameweka matumaini kwako, usimwachilie kamwe. Tawala wajazito wote Bwana, haijalishi wametamikiwa mabaya, wamenenewa mabaya, wameambiwa hata na madaktari mambo mabaya ya kuwatia hofu, ya kuwatia woga, lakini leo natangaza uzima, natangaza ushindi ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye aliyo na ushindi, aliyo na uzima, aliyo na umuumbaji ni wewe Bwana Yesu. Nami natamka uzima juu ya mama huyo mjazito, jirobosika tarabasaka ribobobokosaka ndorobosaka rikandarabasaka rikorobosaka, katika jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Asante Bwana Yesu, gusa tumbo za watasa ambao wanaita tasa. Mwaka uliahidi Bwana, mwaka uliahidi Bwana utatenda makubwa. Yesu, na waleta watoto wako ambao bado wangali ni watasa, bado wangali ni watasa. Huyu ni mwaka wao Bwana wa kuweza kuwafungua tumbo zao. Haijalishi amemaliza miaka 15, haijalishi amemaliza miaka kuzidi, haijalishi amemaliza muda mrefu zaidi, lakini Bwana ninajua unaweza. Yesu unaweza. Jambo gani ambao hauwezi? Ni robosika torobosaka rishandorobosaka rikarobosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie, maana tunaomba kwa machache ili wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, twende kuombeana na twende kusonga mbele tena katika kiroho. Tukumbuke kwamba kila mara ninasema usisahau kuniombea. Mungu aende kunijaza maneno yake na kunifunulia siri kwa ajili ya huduma yake, maana bila maombi yenu najua kwamba Ibilisi ananifutafuta masaa 24 kwa 24 kwa sababu hapendezwi na huduma kama hizi. Lakini kwa maombezi yenu mnaozidi kuniombea kujitesa, lazima nitenda kusonga mbele, lakini tena na mimi ninazidi kuombea. Na siposahau kwamba kwa wale walio tayari kuweza kunisapoti basi kwenda kuitangaza habari njema, niko nafanya maandalizi. Nasema kwamba ukiwa na msaada wako, omba Mungu kwanza. Kila mara ninasema mshirikishe Roho Mtakatifu ili usije baadaye ukanungunika au kalia kwa ajili kile msaada uliotoa. Omba Mungu, na Mungu akikuruhusu Roho Mtakatifu, basi unaweza kutoa msaada wako kuweza kuniunga mkono kwa ajili ya kuanza kusafiri kuitangaza habari njema. Unaweza kupitia mawasiliano na mimi au kupitia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kupitia namba zile ambazo kila mara nazitaja, kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Au unaweza kupitia kwa namba zangu basi kwa mawasiliano kwa njia ya WhatsApp, tena kupitia kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Basi nikutakie kila heri, ubarikiwe unapotoka unapoingia, ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe tena, ubarikiwe na tumbo ya na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe kwa kila jambo unaolifanya. Tutazidi, lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema. Mungu, usisahau kwamba Mungu anakupenda, ila na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Tuko pamoja katika safari hii kusaidiana katika mwaka huyu wa 2023 katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ukikuwa na swali basi kila mara Unajua katika namba hii imetajwa, namba hizo zimetajwa, unaweza kutuma swali yako, au kwa wale walio kwenye magrupe wanajua ambao wanaweza kuuliza, au kupitia namba za prive zao wanawajua na wafahamu. Uwe na wakati mwema, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Amina.